Za wachawi, maana kazi zao ni kuzuia, lakini pia wakamwekea moyo, wanataka kumwekea moyo liwali Sergio, moyo wa kuiacha imani. Kuna mtu anatakiwa akusaidie, lakini wachawi wamemwekea moyo wa kutokusaidia wewe. Kuna mtu anatakiwa akuvushe, lakini wachawi wamemwekea moyo wa kukataa kukuvusha. Kuna mtu wewe alikuwa anakupenda, alikuwa anakutumia pesa zikuvushe, lakini kuna wachawi wameweka moyo wa kukataa kukutumia. Wana uwezo wa kuweka moyo, wanabadilisha moyo. Alikwambia njoo kesho nitakupa fedha, unafika unakuta amekasirika, amechukia. Anakwambia sasa njoo kesho nitakupa tenda, unafika unakuta amekasirika. Unasema ni huyu kweli aliyenikaribisha juzi kwa uso wa upendo, leo mbona amekasirika hivi? Kuna moyo amewekewa, moyo amebadilishwa. Wanakuja watu wanaangalia biashara yako, wameipenda, wanasema tutarudi kesho tu, tunarudi sisi, pesa ipo, tunanunua hii, tutarudi. Kuna mchawi akasikia wanaweka moyo wa kuacha kununua biashara hiyo, wanaugeuza moyo wa huyo mtu. Leo kwa mamlaka jina la Yesu. Unaweza ukasema anaugeuzaje? Kazi hii inafanyika katika ulimwengu wa roho. Wana uwezo wa kusafiri kumfuata mtu alipo na kugeuza moyo wake. Wana uwezo wa kumfuata mtu alipo na kumtia moyo wa kuacha kununua. Wakamtia moyo liwali Sergio aiache imani. Wana uwezo wa kutia mtu moyo wa kuacha kununua. Mama, unasikia madini hayo nakupa hayo. Unashangaa wanakuja wateja wengi na wana moyo wa kununua, wana moyo wa kufanya biashara na wewe, lakini ghafla mchawi yule katika ulimwengu alio ameweka antena zake, ana mtandao wake, anajua kinachoendelea kwenye maisha yako.